Ya, naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao tulikuwa tunawatetea Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 18 tukiwa na jopo la mawakili wenzangu hapa. Leo ilikuwa ni hukumu kama ambavyo wote wameweza kufuatilia. Sasa kwenye hukumu hii kwanza tunashukuru mahakama kwamba imetenda haki kwa kufanya maamuzi ambayo tunaamini kabisa yamezingatia yale ambayo ilikuwa ndio uhalisia. Lakini pamoja na kuishukuru mahakama kwenye maamuzi, tunaamini yapo baadhi ya maeneo ambayo tulistahili pengine kupata zaidi, tumepata pungufu ya kiwango. Kwa mfano, utaona mahakama imesema imebatilisha maamuzi ya baraza kuu, lakini imeachia maamuzi ya kamati kuu, kwa maana kwamba Chadema itatakiwa iende ikazingatie sheria pamoja na taratibu za chama kwenda kuwasikiliza kwenye ngazi ya baraza kuu peke yake. Lakini tunaona ilitakiwa maamuzi kuanzia ya kamati kuu yalitakiwa yaweze kubatilishwa. Kwa mfano, hoja anavyosema waliitwa alafu kuto kufika kwao, kwa maana kwamba hakuleta uthibitisho wote wa kuonyesha walikuwa Dodoma na sehemu nyingine, ni hoja ambayo sisi kidogo tumeona haijakaa sawa, kwa sababu sitegemee kama kuna uthibitisho mkubwa zaidi ya mtu amekula kiapo. Kwa hiyo kiapo chake kilitosha. Kama upande wa mjibu maombi kwa maana ya Chadema alikuwa na hoja kwamba watu hawakuwa Dodoma, angetakiwa alete yeye sasa kuonyesha kwamba walikuwa wapi, labda pengine walikuwa makao makuu ya chama, angezungumzia. Kwa hiyo waleta maombi wanajua sasa walikuwa Dodoma, ndio maana wakazungumza hivyo. Lakini vile vile swala la usalama, ukisema mtu akitishia usalama alitakuwa mpaka alete uthibitisho wa kwenda kuripoti labda kwenye vyombo kama polisi. Mtu yupo Dodoma ameitwa Dar es Salaam, tishio lake lipo Dar es Salaam. Sasa sijui angekuja huku kwenye tishio ndio aende akatoe taarifa ili auawe akiwa njiani pengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunaamini labda kwenye hilo litakuwa litazamwe kwa namna ambayo ni ya tofauti zaidi. Na mbali ya hiyo, sehemu nyingine ambayo tunafikiri pia kwenye maamuzi haijaenda sawa ni ile kuto kuzingatia sehemu E ya katiba ya chama ambayo inasimamia taratibu za nidhamu za wabunge pamoja na mamea wa Chadema. Ukisema kwa sababu Chadema walikuwa watambui ndio wasizingatie katiba, kwa sababu utaratibu unajulikana. Anayetambua hadhi na nafasi ya ubunge sio chama, ni swala la kikatiba, ni swala la kisheria. Kwa sababu tukiruhusu hivyo, kuna siku watu watasema mtambui rais, alafu watashindwa kumheshimu rais kwa sababu ya hiyo. Kwa lazima tufike mahala kama ni jambo la kisheria tuangalie, je, swala la ubunge wao limepingwa popote? Watu wamekuwa gazetted, maana yake ni kitu ambacho kinajulikana, wale ni wabunge, halina mjadala. Kwa hiyo tuitegemea, kwa sababu tayari ni wabunge kwa mujibu wa sheria. Chama hata kama hakitambui au hakipendi kutambua, kilikuwa ni lazima kihakikishe kinazingatia taratibu, kwa sababu tayari ni jambo ambalo sheria imeweka utaratibu mzuri. Na sehemu ambayo kwa kweli napenda ku comment, ambayo mheshimiwa jaji pengine ameweza kufungua macho kwa namna ya tofauti, na nipongeze sana, kuhusiana na ibara ya 83. Ibara ya 83 ya katiba ya Tanzania inatoa utaratibu kwa mtu ambaye hajaridhika na uchaguzi au uteuzi wa mbunge kwamba anaweza kaenda kwenye mahakama kuu kwenda kupinga jambo hilo. Lakini mheshimiwa jaji ameweza kutufungua kwamba pamoja na katiba inasema hivyo, lakini katiba hiyo hiyo inaelekeza kwamba bunge litatunga sheria ya kuweka utaratibu namna ya kupinga. Sasa bahati mbaya kwenye sheria ya uchaguzi inazungumzia wabunge wa majimbo peke yake, haijaweka taratibu za wabunge wa viti maalum. Ukitaka kupinga uteuzi wao unapingaje? Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri sasa kwa bunge pamoja na serikali kuona sasa tunaenda kurekebisha sheria. Inawezekana waliamini kwamba hapata tokea changamoto, lakini changamoto imetokea. Kwa hiyo kesi hii imekuwa na mchango wa muhimu sana kwenye nchi yetu, kwa sababu itaenda kutuonyesha, tunasema ikinyesha ndio mnagundua wapi panavuja. Kwa hiyo ni kweli imenyesha, tumegundua sehemu gani ambazo zina changamoto. Kwa hiyo kiufupi hayo ni mambo ambayo yameenda, na kwa vile nimesema kuna baadhi ya maeneo tunaamini kama hayajaenda sawa sawa sana, pamoja kwamba tumepata ushindi, juu ya nini kitafuata baada ya hapo, tuna nafasi ya kukutana na wateja wetu ili tuweze kuwashauri, alafu baada ya hapo tutatoa taarifa kwamba ni nini kitaendelea baada ya hapo. Asanteni sana.
Maamuzi ya kamati yanaendelea kusalia. Hamuoni kama wateja wenu wanaendelea kubaki na kutokuwa na sifa ya kuwa wabunge?
Kitendo cha kufuta maamuzi ya baraza kuu yanatoa nafasi ya kukamilisha mchakato ndani ya chama, kwa maana kwamba mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba mchakato ndani ya chama tayari haujakamilika, pamoja kwamba mara kwanza ulikuwa umekamilika, lakini mahakama imebatilisha ule mchakato wa baraza kuu. Maana yake ni kama tunarudi kwenye ngazi ya baraza kuu, kama upande wa leta maombi watakuwa hawajachukua hatua nyingine. Kama amechukua hatua nyingine, inawezekana tukasikia habari nyingine.
Ambayo ni mapema mimi kuzungumza kwa sababu tunahitaji kuja kuzungumza na wateja wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekaa vizuri, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inasema mtu atahesabika kuwa amefukuzwa baada ya kuwa michakato yote inayotambulika kwa mujibu wa katiba ya chama kuwa imekamilika. Sasa mchakato kwenye baraza kuu kwa sababu umebatilishwa, maana yake mchakato ndani ya chama haujakamilika. Kwa hiyo bado tunaamini wale wataendelea kukaa na hadhi yake, hakuna mtu atakao asumbue mpaka pale ambapo taratibu labda nyingine zitakuwa zime.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.